Majina naitwa Daudi David Gamba Machumu, ndo mkurugenzi wa Brake Point. Brake Point ilianzishwa miaka ya nyuma kidogo, yapata miaka 21 iliyopita, na wiki ijayo tarehe 19 tutakuwa tunatimiza miaka 21 toka tumeanzisha hii biashara. Kama ilivyo ada, sio rahisi, hatukuanza kirahisi kama ambavyo wanaiona hii biashara kwa sasa hivi. Wakati nakuwa na wazo la kuanzisha hii biashara, kuna vitu nilivifanyia kidogo research kama miaka 4 hivi kabla ya kuanza biashara. Nilijaribu kuangalia mahitaji ya walaji hapa mjini, nikagundua watu wengi sana tulikuwa tumechukua utamaduni zaidi wa kigeni, kwa maana ya kwamba kwenye restaurant nyingi ukienda huwezi kukuta vyakula vya asili, otherwise hivyo vyakula uvile nyumbani. Kwa hiyo moja kwa moja nikawa na maswali mengi kuliko hata kupata majibu. Kwa nini sisi ni Watanzania na wengi wetu tumeletwa kazi tu hapa mjini, tumetoka vijijini, kuna vyakula vyetu tulikuwa tunavila, lakini mara unapofika mjini huvikuti hivyo vyakula. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa kutumia hiyo nafasi nikaona ni namna nyingine ya kuboresha utamaduni wetu wa asili na tunauboresha katika hali iliyo bora zaidi. Na kumbuka kwenye miaka ya nyuma kidogo ya 90 hakuna restaurant yoyote Dar es Salaam ambako watu walikuwa wanaenda kupata vyakula ambavyo leo hivi tunakula. Kwa mfano, huwezi kwenda baa ukapata wali, ugali, hizi samaki. Sana sana zamani miaka ya 90 ukienda baa tulikuwa tunakutana na kongoro, ulimi mkia au sana sana nyama choma kidogo tu ya mbuzi. So lakini ukienda kwenye restaurant vya katikati ya mji utakutana na changu labda chipsi, kibua, you see. Sasa nikajiuliza kwa nini kuna restaurant za vya Wasomali au Wapemba wanauza hivi vyakula, lakini kwenye sehemu zetu za asili za ambazo tumezianzisha wenyewe hatuna hivyo vitu. Kwa hiyo research yangu ya kwanza nikaona hii ni jambo jema pia nikalifanyia utafiti. Brake Point hii ya Kijitonyama, kwanza namna ambavyo nilianza, nayo nilichukua research. Nimetembea sana mimi, huwa napenda kutembea na kujifunza. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naenda nchi fulani nachukua hiki, nchi fulani nachukua hiki. Kwa mfano kuna juzi hapa nilikuwa Msumbiji. Kuna sehemu wanaita seafood platter, yani seafood market, sorry. Seafood market ni sehemu ambapo wanauza vyakula vyote vya baharini na pamoja na samaki kwenye ziwa. Kwa hiyo ni kitu unaenda unajifunza, na siwezi kusema kwamba mimi najua kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kila kitu. Vitu vingi watu wanajifunza. Unaona mtu mwenzako unamuona amefanya hiki, na wewe kidogo unakigeuza, unafanya vinginevyo ambavyo vinaendana endana na kile kitu. Kwa hiyo nachotaka kuambia wadau wote kuanzia Brake Point za nyuma toka miaka hiyo 21 mpaka leo, tumeboresha zaidi huduma zetu na tunawahakikishia tunaenda kufungua milango zaidi kwa Watanzania. Kwa mfano, sehemu tuliyoko hapa ni sehemu inajitosheleza kwa kila kitu. Kuna sehemu ya burudani, kuna sehemu ya watoto kucheza, kuna sehemu ya lounge, kuna restaurant, kuna kumbi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila kitu utakipata sehemu moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana tusherekee wote Jumamosi ijayo, tarehe 19 miaka 21 ya Brake Point, lakini pia ufunguzi wa tawi jipya Brake Point Makumbusho kijijini. Niwashukuru pia wadau wangu tulioanza nao. Nashukuru pia wengine wametangulia mbele ya haki, lakini nimshukuru kwanza profesa wa Benki Kuu sasa hivi Profesa Ruoga ambaye pia ni board member wa Brake Point, yuko kwenye management, lakini ndio founder wa jina Brake Point. Nashukuru wadau toka enzi hizo wakina Profesa Kabudi, wakina Alison Mtembei, wakina John Ngogo, marehemu John Ngogo, Rua Cross, wakina Boaz, wakina Deo Rweyunga, Kina Dr. Ayubu Lioba, kina Eric Shigongo rafiki yangu wa karibu, na watu mbalimbali, wafanyakazi wangu kwa ujumla wamenisaidia na tumepigana hii kazi na tunaendelea kusonga mbele, kwa sababu hapa tulipo sasa tunaanza kufungua milango. Tutakuwa na kampuni ya catering yani ambayo kwa kweli watu watashangaa. Tumejipanga, ni wazo, tutaenda mikoani kwa sababu sasa hivi tumeshaanza kupata nafasi Mwanza. Tutakuwa tuna mazungumzo na watu wa CCM Villa Park pale. Tulikuwa na eneo Arusha ilikuwa inaitwa City Park zamani. Dodoma tulikuwa na eneo karibia CBE hapo. Kwa hiyo tunajaribu pia tena kwenda mikoani ili tufanye mambo zaidi na tuwape huduma wa Tanzania na tukuze pato la taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.